Akipiga self naye lazima aweke na atasema kabisa kwamba the best MC. Umeona eh, the super, the star. Unajua zile alikuwa anaandika, yes, I'm so proud na nini na nini na nini. You see, nakumbuka kama kuna siku ambako aliposti, kuna mtu akaja akacomment kwamba wewe kila mtu kutana ni star, kila mtu kutana ni star. Akaja aka reply ile comment ya yule jamaa kwamba wewe naye acha wivu, vitu kama hivyo. Mimi namfahamu udogo toka Facebook enzi hizo, anapambana aliofika hapa. Kwa hiyo naye pambana, kwa hiyo lazima ujue kukubali mafanikio ya mtu. Mimi nakubali mdogo wangu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana support na vitu kama hivyo, yeah.
Mara ya mwisho kukutana na marehemu ilikuwa ni lini kabla ya umauti wake?
Mara mwisho nikutana naye kwenye finali za Bongo Star Search. Is it? No. Yeah, nafikiri kwa ni uzinduzi wa albamu ya Keisha pale Serena.
Na mlizungumza nini, labda kitu ambacho unakikumbuka?
Yeah. Always he's proud of me na always ananiambia kwamba endelea kupambania na kuona mbali sana. Kwa hiyo keep it up.
Kipi ambacho unakikumbuka kwa marehemu Le Mutuz?
Ndio kama nilivyosema, ni mtu ambaye alikuwa na misimamo yake, ni mtu ambaye alikuwa amekaa na anasoma kwenye ukweli na always yeye anachoamini ni sawa ni sawa, sio sawa sio sawa. Amekukubali amekukubali, akukubali akukubali. It was that straight. Yeah.
Okay, first time unakutana na Le Mutuz ulihisi ni mtu wa aina gani kabla ya umauti? Ni mara ya kwanza unaonana naye?
Kwa first time unaweza kusema kwamba unakutana na mtu unaanza kufikiria ni mtu aina gani, lakini ni mimi nilikuwa naona ni mtu fulani mkubwa. Unajua Le Mutuz alikuwa ni mkubwa, mkubwa kwa umbo, mkubwa kwa sauti, mkubwa kwa alikuwa na mamlaka fulani hivi yeye kwa nafasi yake. Kwa hiyo enzi hizo unakutana na Le Mutuz unaona kabisa kwamba unakutana na mtu mkubwa.
Okay.
Umeona alikuwa tena, nakumbuka kipindi Facebook alikuwa anajitaga the big boss. Umeona eh, big shows. Umeona eh, hatari.
Okay.
You see?
Through zile comment ambazo zilikuwa zinasikika na picha yako kwa Le Mutuz, zile comment za watu na nini walivyokuwa wanamzungumzia. Kiupande wako ulikuwa ukikutana naye, ulikuwa unahisi hivi vitu ambavyo vinazungumziwa kwa Le Mutuz ni kweli vipo?
Kama vipi?
Let's say vile mtu anasema ni mtu wa bebes, ni mtu ambaye anapenda sana wanawake, watoto wadogo na nini.
Ah, sasa hiyo unakopo uwezi kwa sababu kuna masuala ya mitandao na kuna maisha halisi.
Okay.
You see, sasa ni kwa uwezi kujaji kama mtu kwenye mtandao anaamua kuishi vipi na kwenye maisha halisi anaishi vipi. Nachoshukuru tu ni kwamba yeye alikuwa anasoma kwenye misimamo yake na alikuwa anaishi maisha yake. Unajua eh? He was full of life. Yeye alikuwa anaishi maisha yake, anachoamini kwamba yuko sawa, huwezi kuingia nani ukaongea tofauti. So kitu kama hicho nisingeweza kuongelea deep, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaamini anachokiamini, anaishi anachokiamini.
Okay, sawa. Neno moja ambalo hutakuja kulisahau usiku ambao ulikaa na Le Mutuz akakwambia na bado unalifanyia kazi mpaka siku hii ya leo.
I'm proud of you, keep it up bro.
Okay.
Yeah.
Na bado unaendelea kulifanyia kazi.
Yes, nalifanyia kazi na ni kitu ambacho kikweli nitakiishi, na sikudhania kama yeye ni mtu ambaye anaweza akakumbuka ile the humble beginning ambayo nilikuwa nayo mpaka sasa hivi nilipo ninavyoendelea, anaiona hiyo. Kwa hiyo anakwambia kabisa ile step, anaona stage, anasema usione nimekaa kimya mdogo wangu na kuona. Yes, unapambana na kila la heri. Yeah, nashukuru sana.